Akasema apewe nafasi a consult, na mmeona anakutana na wazee, anakutana na vijana, anakutana na kila mtu, ana consult, si ndio? Na baba hakuna decision yoyote ambaye amemake kwa siasa yake without consulting. Let us allow baba to consult, yeye atatuambia mwelekeo, si ndio? Na baba akisema mwelekeo, si sisi tunasema tutaunga mkono? Sasa hakuna shida yoyote, let baba consult. Hata jana nimeona jamaa mwingine akikosoa baba, anajaribu kuambia baba cha kufanya, ati baba, usipofanya hivi hii itafanyika, usipofanya hii hii itafanyika. Anatolea baba masharti. Baba ni mtu wa kutolea masharti na Wamunyoro? Kwa hivyo, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi as a DPL of this party, I want to advise you, wewe tukanana na Ruto vile unataka, mahali mlikosana sisi hatujui, kama ODM, kama baba, lakini ukiguza baba sisi tutakunyorosha mbaya sana. Majeshi ya baba itatoka kunyorosha wewe. So wewe utusi Ruto mchana, usiku, wakati wowote, lakini hapana guza baba Raila Amolo Odinga. He is too senior for you. Wewe you are a one term, tulikuwa na wewe bunge miaka 5, ukapata tu bahati ukakuwa deputy president. You cannot behave like you want to lecture baba Raila Amolo Odinga vile atafanya. Watu watuwache sisi ODM, tunajua baba ana consult, hata sisi tunaendelea consult. Kesho tuna consult kule Busia, sisi wenyewe tutaamua mahali tu vile tutafanya. Lakini as we do that, we have a strong party called ODM, which we are working hard to further strengthen the party and continue to make it the biggest party in Kenya. Nimeongea mbaya hapo? Wangapi wanaunga mkono hiyo? Kwa hivyo sisi tuta